Kaka Pandalu. Ah, haiwezekani.
Vipa?
Naam rafiki yangu.
Leo lazima nikwambie bwana. Unajua rafiki yako Jessica analeta pigo sio? Analeta pigo sio kabisa yani. Siku moja nimekutana naye pale. Umefanyaje? Hebu simama kidogo. Simama. Simama. Umefanyaje?
Unauma mguu.
Vipi wewe? Mbona unaingilia mlango wa kutokea? Jikatae basi. Ah. Sasa ndo nawaza leo niko na wewe hapa nikuulize, ana shida gani yule dada? Mbona nifanyie hivyo? Eh? Mwambie sijapenda kabisa yani mwanangu hivyo. Je, ikitokea pale anafanya hivyo na mchumba wangu Rusi yupo, si nitahachika mimi rafiki yangu? Mwambie sijapenda.
Naona huyu jamaa hapa katukimbia. Maana unaona hapo kuna kufuli. Au tuvunje mlango. Najua tutamkamata tu. Katika mishemishe zake sana napenda kuja center.
Awe. Hivi rafiki yangu, kitu gani ambacho ukijui wewe? Yaani ndege mwenyewe kajileta, alafu unashindwa kutumia akili yako ya kuzaliwa rafiki yangu. Jua Jessica anakupenda hata kama ukiwa na huyo Lucy wako, ukiwa na ndege wawili si ni kawaida tu kwa mwanaume. Ah, tumia ujana wako rafiki yangu, tumetoka mbali. Jua yule mwanamke anakupenda eh? Unashindwa kugundua kipi hapo? Mtu anakukumbatia. Jiongeze basi, tumia akili rafiki yangu.
Ah, alafu nimegundua neno moja. Hivyo basi kaa makini.
Master.
Eh.
Inakuwaje?
Safi ndugu yangu.
Ah, kwema.
Kwema.
Umepotelea wapi ndugu yangu?
Mimi nipo.
We vipi? Hauoni au?
Samahani kaka.
Halo.
Halo. Mjomba wa data huko Masamia yupo live mtandaoni anasikiza hoja za wananchi wake. Mjomba uchangie hoja kuhusu uchaguzi wa mwaka huu.
Mwanangu, sasa mimi data nitaitoa wapi ya kuingilia huko mtandaoni? Na simu yangu ya tochi. Biashara yenyewe ya nyanya mjomba. Mjomba, labda utaniwakilisha.
Ah, mjomba. Bado upo dunia ya zamani kabisa, dunia ya kizazi cha kina Musa. Mjomba, sasa hivi tupo dunia ya mzungu. Sasa sikiliza nikupe mchongo. Mambo iko hivi. E bana we, dunia sasa ipo kiganjani. Jipatie simu ya mkopo kwa kianzio kidogo na malipo kidogo kidogo, malipo ya shilingi 1000, 1500, 2000 hadi 2500 kwa siku. Haijalishi wewe ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Ili uwe mjanja sasa, fika kwa Simli Boy, jipatie smartphone yako janja kabisa. Simu zinazopatikana ni Tecno, Infinix, Itel pamoja na Samsung kuanzia GB 64 hadi GB 512. Tunapatikana Nzega Mwaruzwilo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 06 27 27 41 10 au 07 10 480 480. WhatsApp namba 07 83 680 480. Karibu sana. Welcome to build your future. Asante.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika. Mademu nao wanataka na ya kutolea mateso, mateso, kuhangaika. Ah, dada karibu. Kuna nyanya chungu hizi hapa zina faida sana kwenu nyinyi wanawake. Pia kuna nyanya hizi hapa zinasaidia kuongeza kumbukumbu. Pia kuna limau hizi hapa ni kama unahisi uchachu uchachu fulani hivi ni 200. Pia kuna bamia hizi hapa zinaongeza target, yani mbio. Hapo kuangalia unaweza nikakupata nyanya bure. Nisaidie nini dada?
Samani, njoo.
Aha.
Mambo.
Poa mzima.
Hivi we kaka, umekosa nini hapa duniani kwa mfano?
Kaka, ulipotelea wapi? Tangu siku ile tuachane polini, sijaonana na wewe. Umesahau siku ile tulishanyana polini mimi na wewe? Tena ulinipa vizuri, nilienjoy na mpaka dakika hii nina mimba yako kaka.
Yaani nya dada mlokosa kazi mjini SM na kazi sana yani. Yaani shule uliosoma wewe ilikuwa ni kiwanja cha nyumbani kwetu kikauzwa ndo akajenga shule. Yaani utamu umpe mtu mwingine alafu uchungu niletee mimi. Ah, we dada kweli ni yeyusho yani. Toka wapi mimi na wewe tumekutana wapi? Au unakuja kuniletea mimi na mimba yako wapi mimi na wewe tumekutana? Oh, usinichanganye sasa hivi mimi biashara yenyewe ngumu alafu unakuja kuniletea mimi. Mimi na wewe tumekutana wapi? Oh, kama unataka nikuharibu hiyo sura sasa hivi, endelea kuniletea gundu zako hapa. Mimi na mimba yako toka lini? Alafu unakuja kusema mimi kaka na mimi. Wapi? Wewe umetumwa au?
Wewe dada, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Yaani nikikutazama wewe ni kijana mzuri sana, ni handsome boy. Wewe sio wa kutembea na yule Lucy jamani, kimbaumbau.
Hebu nitazame mimi basi. Kwani sisi wengine hautuoni?
Wewe dada mchawi nini? Wengine yani biashara yenyewe inatuchanganya, hali ngumu hii, lakini kuna mtu tena anakuja na njaa zake hapa anaanza kuniletea mimba, mimi na mimba. Wapi na wapi, wakati mimi nashinda gengeni hapa. Alafu unakuja kusema kwamba nina mimba. Ni ondoka hapa. Toka.